Ninakusalimu katika jina la Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wewe jirani yako mtumishi anakusalimia kwa jina la Mungu aliyeumba mbinguni na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuwa na wakati mzuri sana wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipe dakika 10 zimezidi na 5, alafu tutaenda kutetea. Sio kutetea, tutaenda kupambana na hali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniuliza nitakwambia adui mkubwa ambaye anatesa watu na watu kuishia njiani na maombi yao. Afunza jirani yako, wewe kuna maombi umeishia, una maombi umeishia njiani? Mgeukie. Amekujibu, kuna ambaye hapa ni bingwa kabisa, hakuna maombi ambayo hajaishia njiani. Yuko hapa? Kuna ambaye ni bingwa kabisa hajawahi kuishia njiani kwenye maombi. Mwambie jirani yako, ushawahi kuishia maombi njiani au ya kwako, au ya kwako ukianza unamalizaga yote? Mgeukie. Unajua kuna saa unaweza kujiona una shida nyingi sana, lakini ukikaa na jirani yako unaweza kuona za kwako zina afadhali. Muulize, ushawahi kuishia njiani? Katika maisha yangu ya kutembea na Mungu nimejifunza vitu vifuatavyo. Ambayo nataka nikuelezee leo, ili unapoingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu akikuletea ombi ambalo umelitelekeza kwa muda mrefu, ushughulike nalo. Kitu kinachogharimu watu wengi wanaopenda kwenda kanisa, sasa kuna watu wamegawanyika, kuna wanaokwenda kanisani na kuna wanaokwenda kuomba. Kuna wanaokwenda kanisani, kuna wanaokwenda kuomba kanisani na kuna wanaokwenda kwa sababu ya ibada. Hayo ndio magrupu ya watu. Muulize mwenzako, uko grupu gani? Na ili uwe unaenda kanisani kwa ajili ya ibada, ni lazima uwe ushawahi kupitia magrupu mangapi? Mawili. Kwenda kanisani na kwenda kuomba na kwenda kwenye ibada. Lazima umepitia kwenye magrupu yote. Kitu kinachogharimu watu walio wengi ni matarajio, expectations. Angalia, matarajio ndio kanuni inayoleta au inayoprovoke au inayo, kwa lugha ya Kiswahili kizuri, matarajio ndio ambayo yanachochea mtu aweze kufanyaje? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Matarajio ndio yanachochea mtu aseme, Mungu, nataka jambo fulani, na mtu akawa na juhudi na stamina kwayo. Lakini matarajio haya haya yamesababisha watu wengi wamekuwa wana viporo vya maombi ambayo wameacha njiani. Watu wengi wamekuwa na viporo vingi pale ambako matarajio yao yanaposhindwa kutokea. Biblia inasema moyo wa mtu unapochoka, yani majibu yanapochukua muda mrefu, moyo wa mtu huugua. Kinachouguza moyo wa mtu kwa maumivu ni pale ambako anaona matarajio hayajatokea. Wakati matarajio hayo hayo yanatakiwa yawe ni sababu ya mtu Kumwinulia Mungu ibada, ibada ambayo itatengeneza maombi. Si maombi yanayotengeneza ibada kwa Mungu, bali ni ibada inayotengeneza maombi kwa Mungu. Na tunapozungumza ni ibada, maanake tunazungumza moyo uliofungamanishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matarajio, matarajio, matarajio kwamba uliamini Mungu atakujibu jambo hili kwa wakati, alafu ndani ya huo wakati unakuta Mungu hajakujibu, moyo waga unaugua. Ndio maana Daudi akasema Mungu huachilia mvua ya neema kwa urithi wake, kwa urithi wake. Unapochoka Mungu anaachilia neema. Asikwambie mtu, kwenye maisha haya ya kumtegemea Mungu kuna kuchoka. I'm honest. Kwenye maisha haya ya kumtegemea Mungu kuna kuchoka. Ikiwa Eliya alichoka akaenda kujilaza afe, wewe ni nani? Hata mafua tu kuyakemea unaogopa. Sisi ni wakina nani? Ikiwa Eliya Mtishbi alienda kulala kwenye pango, na siku zote katika kuchoka kwako ndipo kuna God assignment. Siku zote katika kuchoka kwako ndipo kuna kazi ya Mungu ambayo inatakiwa itendeke kupitia wewe. Kilichogharimu Eliya akachoka ni matarajio. Matarajio. Matarajio ni mazuri, lakini hautakiwi kuyaweka matarajio kuwa ndiyo kibebeo chako cha kubebea matokeo. There is a God calculation and there is a human being calculations. Kuna mahesabu ya Mungu na mahesabu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eliya anaenda analala ili afe. Mungu anamwambia ufe uende wapi wakati bado haujamuweka wakfu mfalme wa Dameski, wakati bado haujampaka mafuta Elisha. Kama Eliya angekufa kwa kuchoka, Elisha angepakwa mafuta na nani? Ulishawahi kufikiri kwenye maombi ambayo Mungu ameachilia kupitia ibada, wewe unapochoka kuna watu nyuma watavukaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kufikiri wewe ukichoka watavukaje? Afikiria aliyekuvusha wewe kwenye maisha angechoka, angeenda kulala kama Eliya, wewe ungevukaje? Kuchoka ni tabia ya ubinafsi katika ulimwengu wa roho. I'm sorry to tell that. Kuchoka ni character ya ubinafsi. Hebu jirani yako nilichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie tena, mwambie kuchoka. Eliya, the powerful man, the man who I honor, mwanaume ninayemheshimu, aliyerudisha heshima ya Mungu ambayo ilikuwa haipo kwa kabila 12 za Israel. Ndio mwanaume pekee aliyesema na ijulikane leo. Alifika mahali alichoka. Ili zamani tulikuwa tumenotice asubuhi tukiamka tukitaka neno zuri la mwongozo wa siku, tunakuja kwenye status yako, tunakuta neno. Dalili mojawapo ya kuchoka, hauposti tena. Zamani tulizoea unatumia, lakini sasa hivi you don't do that.
Ikiwa kuna kitu ambacho adui analizika kanisa letu la leo, sasa maanishi reality. Napozungumza kanisa nazungumza duniani kote. Watu wanachoka. Na hakuna hali mbaya kama ya kuchoka. Unachokaje wakati bado una kazi na kusubiri? Hii safari ya mbinguni bado ni ndefu ndugu. Labda kama unataka kufa kesho. Lakini safari ya mbinguni ni ndefu, ni ndefu, ni ndefu. Kuna mtu kwenye Biblia alitembea na mwiba kwa muda mrefu. Unafikiri kwa hajachoka? Unafikiri kuchoka kutabadilisha matokeo? Siku zote unapoamua kumwamini Mungu, maana yake unavaa koti la kuwa mpiganaji hodari nyakati zote. Kwa sababu kuna watu hapa, nyinyi ndio viwanda ambavyo Mungu ameamua havitengeneze kwa ajili ya watu walioko, wanaokuzunguka, walioko na wajao. Sasa kama wewe ndo kiwanda, maana yake adui anajua akikupiga kwenye matarajio umeisha. Pointi ya pili, watu wengi wameishia njiani kwa sababu kadiri ukiomba ndipo hali inazidi kuwa mbaya. Kadiri ukiombea uchumi ndo hali inazidi kuwa mbaya. Kadiri ukiombea amani kwenye ndoa ndipo mume wako anakuambia sijui nilikuokotaga wapi. Kadiri unapoombea good performance kwa watoto wako shuleni ndipo performance inakuwa ni mbaya. Kuna siku niliombea mtu akapona kabisa, nikiwa mchanga kabisa wa kihuduma, alafu kesho kutwa yake nikaambiwa amekufa. Toka hapo. Ukiona unaumwa nikakanyaga hospitali, jua nimeuliza maswali mengi sana mbinguni. Ukiona mtu anaumwa na nikakanyaga hospitali, jua nimeuliza mbingu maswali mengi, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kilinidisappoint. Nimemwombea leo na ushuhuda akatoa kwenye semina hiyo, nimepona. Alafu kesho kutwa tuko katikati ya semina, mchungaji anasema bora mchungaji angesubiri tumalize semina. Asubuhi tu ananipigia, umeamkaje mhubiri? Nikamwambia nimeamka vizuri sana, Yesu ni Bwana. Tunaona miujiza inatendeka. Miujiza, naambia miujiza inatendeka. Akaniambia, yule mgonjwa bwana aliyetoa na sadaka ya shukrani kwenye semina. Akasema Jumapili atashuhudia, na akasema utamtumia kama mfano. Nikamwambia hayupo tena. Nikamwambia ameenda wapi? Akaniambia she is no more. Nikasema ya. Umeombea akafunguka, alafu unaambiwa tena amekufa. Ushaiona hiyo? Aya. Nikaenda tena mkoa mwingine, kaombea mzee wa kanisa, tukaenda hospitali na mchungaji, akanyanyuka hospitali. Tumeondoka tu, tunaambiwa katibu wa baraza hayupo. Hii kitu ilinitesa. Nikapanda patakatifu patakatifu. Na kitu ambacho nilijifunza ni hiki kimoja kikubwa. Mungu aliniambia siku zote, jipe moyo mkuu, Kwa sababu siku zote toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, I know man, najipa moyo mkuu. Na usifikiri dunia ndio itakupa moyo mkuu. Usifikiri prayer partner, maana tuna prayer partner humu ndani. Usifikiri prayer partner wako atakupa moyo mkuu. It's only God. Ni Mungu pekee. Na Mungu naye kukupa moyo mkuu ni paka umwambie katika hili nipe moyo mkuu. Kwa sababu Mungu kama nguvu zake kuponya ameponya. Na hapo nikajifunza kuna vitu ambavyo ukiweka juhudi kwa Mungu, kalenda haipo kwako, kalenda ya majibu ipo kwake. Wewe kazi yako ni kuwa na stamina, na kuwa na stamina ni kuwa na juhudi mbele ya uso wake. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo nataka tukaingie kwenye maombi leo. Tumtandike tandike kwanza mchawa chawi nini na nini wanaochezea maisha ya watu usiku. Lakini kuna watu mmekata tamaa. Siku zote nikata tamaa ni kwa sababu ameruhusu hofu iingie ndani ya moyo wake. Na wewe kufundisha hayo nakuambia kwa namna ya story, nimeyapitia kwenye kuyaishi katika kumtafuta huyu Mungu. Sikuwaga na mtu wa kunielekeza kama sisi tunavyokuelekeza leo hapa. Sisi wengine tumekuwa kama kuku wa kienyeji. Unatandikwa, unanyanyuka, unatandikwa, unanyanyuka, unatandikwa, unanyanyuka mpaka siku unapata stamina. Kwa hiyo na ili uwe na mifupa migumu katika, uwe na muscles, ni lazima ukubali kupita kwenye maisha ya kiroho. Sawa jamani? Sawa. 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 Aliyekwambia tambalale kwa Yesu hakuna mlima, akamuulize tena. Sawa eh? Aliyekwambia tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima, wewe sio Yesu tunayemhubiri huyu. Yeye mwenyewe tu jina lake ili liheshimike ilibidi afe kwanza. Yaani ili tu jina lake liheshimike, kila ulimi ukiri na utamke ya kwamba yeye ndio bingwa. Yaani yeye ndio master bingwa. Ilibidi afe kwanza. So who are you? Wewe ni nani? Mpaka usife kwanza. Kuna vitu vimefungwa katika mchakato. Kitu cha tatu na cha mwisho kwenye maisha yako ya kumwamini Mungu, achana na watu. Achana na nini? Kwenye haya maisha ya utumishi, mtu anaweza akakwambia niko na wewe Lewis, niko na wewe, niko na wewe, niko na wewe mtumishi. Lakini hayuko na wewe, ila anajua utamvusha kwayo katika hilo. Mimi naelekea mwaka wa 20 sasa nafikiri. Lakini ukiniambia, walioniambia wako na mimi toka naanza mpaka leo. Kwenye maisha yako ukiruhusu watu wabebe furaha yako na ukaweka mtazamo kwa watu, moyo utabeba majeraha. Na moyo ukibeba majeraha utapoteza uhuru wako wa ibada kwa Mungu. Kwa sababu kila saa utakuwa unawaza watu. Sasa wewe ukitaka kuhesabu kila neno la mwanadamu, mwanadamu mwenye miguu miwili na mdomo huwezi kumzuia kuongea. Huwezi kumzuia kuongea, na kuhakikishia. Na kwa kuwa vita yetu ni ya mdomo, lakini hii ya kiroho it has to start from the heart. Lazima ianzie kutoka wapi? Ndani ya moyo. Kwa hiyo adui anajua Jasmine ni rafiki yako, Kwa hiyo kama Jasmine ni rafiki yako, neno lolote ambalo atakalolitoa litakutoa kwenye mwelekeo. Na wewe ukikumbuka Jasmine ndo ulimshonea nguo akiwa hana nguo, unakumbuka alikuwa hana kande ukampa kande akala, alikuwa hana chochote ukamvusha. Sasa mwanadamu unapoyakumbuka hayo, moyo unafanyaje? Utaomba hapo? Adui hajakupiga hapo? Hajakupiga hapo? Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, chochote unachokiinteract kwa watu kiite ni public service. Serikali inapotoa huduma bure ya afya haitegemei chochote. Unajua kuna watu hata ufanyaje, they'll never tell you thank you. Kuna watu hata ufanyaje hawawezi wakakwambia asante. Sasa moyo wako ukiuwekeza kwa watu utapoteza utulivu wako wa kuomba. Na kumbuka, moyo ndio kiungo kikubwa cha utulivu kinachotakiwa. Na adui siku zote anajua ukiwa katika hali ya kupokea majibu yako, ndipo adui ataweka vurugu kupitia watu. Watu wasikubabaishe, mimi nakwambia. Sawa? Sawa. Bali linda uhusiano wako na Mungu. Watu wameumbwa na Mungu, wacha Mungu ndo apambane na hao watu, sio wewe. Sawa, wasikubabaishe, wacha Mungu unayemwamini. Mungu unayemwamini ndio huyo. Sasa kuna mioyo hapa imejaa mauchungu, majeraha. Mungu anataka wabariki, lakini wewe moyo wako na majeraha unasema, Mungu, nikizipata hizi hela sitasomesha watu, sababu niliowasomesha wamenipanda kichwani. Wewe si kwenye huduma unamwambia mtu anakutapikia, wengine wametuchania mpaka mashati yetu. Vitu hivi ni vya msingi kwenye maisha ya kiroho. Unakuta unapambana kuiombea familia, alafu ndio kuna kitu kwenye group la familia. Ndio maana kuna vitu vingine kama, yani kuna vitu vingine ukitakaga utulivu wako na Mungu, lazima ujilinde. Unapambana, unaombea mume wako afanikiwe kwenye biashara, alafu anakuambia mwanamke huna chochote humu ndani. Lakini ukiangalia ndio wewe ndio unaomba. Nakwambia ukiruhusu hilo jambo, huo usiku mzima umeharibika. Adui anapitisha mapoza na magugu. Angalia siku zote, moyo ambao hauna utulivu hauwezi ukaomba. Unaombea familia ivuke, alafu familia unayoiombea ivuke ndio inainuka kinyume na wewe, alafu unamwambia Mungu wako, oh Mungu jifunue, familia yangu wakuone, oh nitetee. Na Mungu anakuambia sijifunui utakavyo wewe, ninajifunua kutokana na kalenda nilionayo. Hoja yangu ni hii leo, tukaachilie watu kwenye mioyo yetu. Haya mambo ya kusema sitamsamehe mtoto wa mama mkwe, sitasamehe mtoto wa mama mkwe, sitasamehe jirani yangu. Hata kuna wengine mnateseka hapa ni kwa sababu kulikuwa kuna migogoro katika familia, watu wakashindwa kusameana, kile kinyongo kikaruhusu attack ya adui. Kwa hiyo leo kati ya watu watakaofunguliwa ni hao. Why do you plant people in your heart? Kwa nini upande watu kwenye moyo wako? Eh? Na siku zote ukitaka ushinde kwenye maisha, uwe jihangaishe na watu. Ukichanga harusi ya mtu, ona ni public service. Umesapoti mtu ada ya shule, ona umemsaidia. Umemhudumia mtu chochote, ona ni huduma. Ukikaunti ya kwamba unasubiria nipigiwe makofi, Ni mbinguni peke yake watakupigia makofi ya shangwe wakisema kazi umeimaliza, umelala salama. Duniani hivi ushagundua watu wanaonaga wewe ni wajibu wako kufanya kwao. Hiyo ni tabia nini? Tabia nini? Tabia nini? Tabia ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini moyo uvurugwe? Kinachotafutwa ni uhusiano wako na Mungu uharibike. Na adui anajua akipiga hapo amekumaliza. Biblia inasema mbegu njema ilipandwa, alafu usiku wakaja wakapanda magugu. Walipopanda magugu, wakati wa mavuno ulipotokea, magugu yaliwekwa pembeni. Usiruhusu matarajio yapunguze nguvu yako ya kumwendea Mungu. Usiruhusu hali unaombea vitu vinakufa ukarudi nyuma. Unaomba kazi kwa muda mrefu, kazi haipatikani. Mimi nilikuwa natafuta upako, nikisoma tu niseme mizimu, mizimu, kimbia, chomoka. Lakini mimi ni Mnyamwezi na Msukuma, maana yake mizimu ya kwetu ni ya Unyamwezini na wapi? Sasa nitapataje nguvu ya kwenda kuchomoa mizimu ya Kichaga? Kwa hiyo nikafunga tatu kavu, funga 21, 40, nikaenda mizimu kimbia, inaniangalia. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza nakosea wapi? Matarajio yote yaka. Usiku wake sikuomba. Mfungo kaishia hapo hapo. Lakini zote hizo ilikuwa ni makosa ya uchanga na kutokuelewa kanuni za kiroho, za kiroho, za kiroho, za kiroho. Siku moja sasa naombea mizimu sasa, ndio sikio Mungu amenikumbuka sasa. Hey, sasa pegwa, pegwa, kemea, kemea. Hey, hey, hey. Moyo umefurahi, jamaa amerespond. Mmoja akasema wacha wewe nikupe adabu. Nimesimama juu kama pale, aliwapita nguvu wote, akaja akanipiga kikumbo pa! Nikaangukia kiuno. Sasa ibidi ujikaze mbele ya watu. Alafu ndo shati langu nalipenda hilo, kipindi hiko mashati yanahesabika. Mashati yanafanyaje? Shati nimenunua kipindi hiko nimenunua shilingi 14,800 sijui. Unazunguka Kariakoo siku nzima kutafuta nguo. Akia nani maisha haya? Maisha ni mazuri wewe. Maisha ukipitia utaratibu wa Mungu yana uzuri wake. Kwa hiyo ndo nimelipiga vizuri siku hiyo likachanwa sha. Alafu sina la kubadilisha, kiuno kimefatuliwa. Kumbe alivyokuja pale walichomeka mwiba wa kiroho. Kwa hiyo niliumwa kiuno mwezi mzima. Kiuno na mimi, kiuno na mimi. Nikaingia kwenye maombi tena. Na kilivyopigwa hivyo kiuno nikasema hawa jamaa siwachi. Kesho yake tena nikafyatua. Nikasafiri kwenda mkoa mwingine, kipindi hiko ni barabara kwa barabara, barabara kwa barabara. Lakini nilipoelewa ni nimepata ruhusa ya kuwa erupt walipuke, lakini nimemiss covering security. Kwa hiyo nikajua maombi sikumaliza, natakiwa nirudi tena kwa ajili ya prayer for covering, prayer for security. Watu wengi mna vitu vinaachiliwa hivi, mnakimbia, mnafikiri safari imeisha, mnatuchosha. Leo naongea sana mbona? Ndio maana watu wengi mnaua miujiza yenu, mnaua matokeo. Leo tunaenda kutubu kwa huyu Mungu. Yamkini kuna majamaa walitakiwa wawesha kuachia kwenye maisha yako, lakini mpaka leo bado wapo. Sikiliza, hauwezi kuitwa mbunge nchi hii mpaka umehangaika na kampeni ya muda mrefu kwanza. Huwezi ukaamka tu asubuhi uchaguzi ukagombee utapata, never.
Haijawahi tokea. Haijawahi kutokea. Chochote kwenye maisha ni lazima ukihangaikie, ni lazima ukitafute. Sasa ukikata tamaa, nani anapata heshima? Ni yule aliyekushikilia. Sasa mimi kwenye maisha yangu nasemaga kufa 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 kufa. Chochote cha kwangu ikiwa kinapatikana kwenye magoti kwa Mungu kitapatikana. Ni swala la kalenda ya mbinguni. Sasa leo tuue roho ya kuchoka kabla ya kupokea majibu yetu. Simama hapo ulipo. Nimeongea, amenielewa? Lakini maisha haya ni mazuri kwa huyu Mungu, na yote yanawezekana kwa huyu Mungu. Alipo uweza wake upo, alipo nguvu zake zipo, alipo mkono wake upo. Hilo si kwa nini anitesa kwenye moyo wangu. Hilo ya watu kata tamaa imeua majibu ya watu wengi sana. Hilo ya watu kuumizana, sijui kwa nini wanadamu tunaumizana siku hizi, lakini Mungu wetu yupo. Wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala na kuabudu. Wewe ni Baba usiyelala,
Usiyelala, usiyelala, usiyelala, usiyelala.
Sema asante Mungu wetu. Moyo wangu naamini leo, na moyo wangu natumaini leo ya kwamba hujawahi kulala, ila ni jambo la kalenda yako. Usiku huu, majira haya, sina haki ya kujihesabia, wala siwezi kujipiga kifua changu na kuona mimi nafaa kuliko wengine, na kuona mimi natosha kuliko mwingine. Zaidi ya kukimbilia kiti chako, kiti kinachoitwa kiti cha enzi, lakini kimebeba tabia cha ukarimu wako, uaminifu wako, fadhili zako na kusamehewa na kurehemiwa. Na mimi siku hii ya leo, na mimi majira haya ya leo, nimekikimbilia iko kiti, nimekikimbilia iko kiti, nimekikimbilia iko kiti, nimekikimbilia iko kiti. Siwezi kukikaribia, lakini iko miguu yako, na katika miguu yako naishikilia, nikikusii Mungu uliyeketi hapo, unikubali, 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 unikubali. Ijapokuwa nafsi yangu ina ushindani mwingi, ijapokuwa na hisia zangu, hisia zimeteswa, zimehangaishwa, zimesumbuka, zimeteseka kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya makosa. Lakini jioni hii nimesogelea kwenye kiti chako, nimesogelea kwenye kiti chako, katikati ya hisia zangu kuhangaika, katikati ya utayari wangu kuteseka, katikati ya yote, katikati ya dhamira yangu kushindwa kusogea kikamilifu, nikumbuka rehema leo kwa damu ya Yesu.
Sema e Bwana, adui hutumia ukosefu wa maarifa kututesa. Najua ndani yangu Mungu umeweka ibada, lakini lazima pawepo na utayari wa ibada. Na ikiwa kuna kitu adui hakitaki ni kukuinulia ibada. Moyo wangu kuwa na utulivu. Ndio maana anainua matarajio na kunitoa kwenye mwelekeo. Anainua vitu nilivyoomba vikafa, vitu nilivyovileta kwako vikaharibika. Anaviinua kuwa fimbo. Anainua watu kwenye moyo wangu. Anainua watu kwenye moyo wangu. Anainua watu kwenye moyo wangu. Tena kwenye majira ya usiku, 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 anawainua kuwa zuio ili nipoteze utulivu wa ibada, ili nishindwe kukuinulia ibada. Maana anajua katika ibada Mungu upo, katika ibada ukarimu wako upo, wema wako upo, huruma yako ipo. Lakini leo nimetambua na moyo wangu unageuka, moyo wangu unageuka, moyo wangu unageuka, moyo wangu unageuka kwa damu ya Yesu. Kuna kitu nakitaka ndani ya moyo wako leo, ndiko iko ambacho Mungu anakitaka. Mungu ameniambia sio kwamba watu wengi hamumpendi, ila kuna namna mioyo yetu adui anacheza nayo. It just matter una fast, haijalishi unafunga, haijalishi unaomba sana, haijalishi unatoa sadaka, lakini kuna kitu, something hakiko sawa. Sema e Bwana, weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Hii kitu cha leo kitafufua vitu vingi sana kwa watu. Ni kitu cha muda mfupi, lakini kitafufua vitu vingi. Sema e Bwana, huu ni moyo, huu ni moyo, huu ni moyo, huu ni moyo. Lakini iko nafsi pia ambayo imebeba uhalisia. Ndani kuna dhamira, kuna hisia, kuna maamuzi, kuna utayari, kuna utayari. Najua moyo una sehemu yake na nafsi ina sehemu yake. Moyo una utaratibu wake kwenye ulimwengu wa roho, lakini ni wewe Bwana uliamua kupuliza pumzi katika nafsi ili uumbaji uweze kukamilika, ili uumbaji uweze kukamilika. Na najua majibu na matatizo niliyo nayo yanalenga katika wewe juu ya uumbaji wako. Kuna vitu ulivyoviumba maalum kwa ajili yangu, si kwa ajili ya mwingine. Kuna vitu ulivyoviumba kwa ajili yangu, umeviweka kwa ajili yangu, ambavyo hata nikifa hakuna atakayeweza kuja kuwa navyo. Lakini kuzimu wanajua, kuzimu wanajua, wakinipiga kwenye matarajio, wakinikandamiza kwenye matarajio, wakinikandamiza kwenye matarajio. Maana majibu yakichelewa, moyo wa mtu ugua, moyo wa mtu uhangaika. Kuna mahali moyo wangu umehangaika, kuna mahali moyo wangu uliugua.
Alafu ile nafsi yangu ambayo uliiumba ndani, ambayo ilibeba pumzi, nikainyamazisha kwa dhamira yangu kupoteza mwelekeo, kwa utayari kuondoka, kwa hisia kuzuiliwa, kwa maamuzi kuondolewa. Lakini leo e Bwana, lakini leo e Bwana, ninarudi kwako, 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 kwa habari ya matarajio, kwa habari ya vitu nilivyoomba havijatokea, vimezidi kuharibika. Kwa habari ya vitu nilivyoomba havijatendeka, vimezidi kufa, vimezidi kuondoka. Kwa habari ya majeraha niliyotengenezewa na watu na nikayapokea, vyote hivyo, vyote hivyo vilivyopita kwenye mchujo wa moyo, kwenye mchujo wa nafsi, vikakaa. Kuna mahali vimezuia uumbaji wako kukamilika, uumbaji wako kuwa halisi. Kuna mahali wamezuia, kuna mahali wamezuia, kuna mahali wamezuia, na adui amepata nafasi, na adui amepata nafasi. Lakini katikati ya ghadhabu yako, katikati ya hukumu yako uliyoiachilia, na adui akatumia hivyo vitu kuwa ni adhabu kwangu, kumbuka rehema. Kati ya kitu ambacho leo watu mtakutana nacho sana ni cha kutapika na mioyo kulipuka. Hii ni kitu ambacho wengi mtakutana nacho. Kwa mabeseni yawepo hapa mbele ya kutosha. Mungu, kuna vitu nimepitia kwenye maisha yangu ya kutembea na wewe. Yamkini nilikuwa sielewi kwa nini. Yamkini hata kuna saa nilichoka, nilifika mwisho. Lakini ni hili siku kama hii ya leo, nitakaposimama kwa ajili ya maisha ya watoto wako, wauone mkono wako, wauone mkono wako, wauone mkono wako. Weka tu mkono wako kwenye kifua nilokuambia huwa kulia. Weka tu kwenye moyo wako hapo. Today the deliverance ya moyo na nafsi. Nyosha tu mkono wako juu. Kazi yangu mimi ni kutamka. Na nimeanza kutamka na vitu vinafanyika kwenye maisha ya watu. Baba, asante. Asante Mungu wangu. Asante Baba yangu. Asante Mungu wangu le hai. Asante Mungu wangu le hai. Unaishi Yesu, unaishi. Unaishi mwana wa Mungu, unaishi mwana wa Mungu, unaishi mwana wa Mungu. Unaishi mwana wa Mungu. Hata we Yesu, ninajua leo utashughulika na mioyo ya watu kwa namna ya tofauti sana. Hata we Yesu, kuna matarajio uliokuwa nayo kwa habari ya ukombozi, lakini ulifika mahali Yesu ulichoka. Kulifika mahali Yesu ulikata tamaa. Ulifika mahali ulichoka, ulichoka, ulichoka. Ukasema, e Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiondoke. Matarajio yalikaushwa na mazingira. Matarajio yalikaushwa na mazingira, na mazingira. Watenda kazi, naomba muwe very sharp. Leo hapa ni leba, leo hapa ni leba, leo hapa ni reba, leo hapa ni reba, ni reba. Hii ni reba leo. Hii ni leba leo. Hii ni leba, hii ni leba. Hii ni leba, hii ni leba. Hii ni leba. Yesu ulikuwa mwana maombi, lakini matarajio yalifika mahali hali ilikuwa ni ngumu. Ulipotarajia kikombe, oh, wale wana maombi, wale wana maombi Wale wana maombi ambao matarajio imefanyika kuwa ni fimbo ya kuwachapa. Wale wana maombi ambao watu wamefanyika kuwa mateso kwao. Wale wana maombi ambao kuna vitu ambavyo walikuwa wanaomba vinakufa, walikuwa wanaomba vinakufa, walikuwa wanaomba vinaharibika. Huo moyo, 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 huo moyo. Vita ya moyo si rahisi, lakini watu wanatoka. Vita ya moyo si rahisi, lakini watu wanatoka. Vita ya moyo si rahisi, lakini watu wanatoka. Nimesema hapa leo ni leba, leo ni leba. Kuna vitu lazima vizaliwe kwa watu, kuna vitu lazima vizaliwe kwa watu, lakini lazima, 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 lazima hiyo moyo, mioyo, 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 moyo, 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 moyo wa yule dada aliyetarajiwa kuolewa akaishia kwenye tabu. Moyo wa yule dada aliyetarajia kupata kazi, moyo wake kule raba sataya teke teke te. Hapa katikati, hapa katikati kuna watu wanne hapa, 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 watenda kazi hapa. Hao, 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 hao. Moyo, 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 moyo. Oh, moyo, moyo, moyo. Moyo, moyo, moyo. Kuna watu watatu. Wawili ni mabinti, mmoja ni mama. Wewe ni kiwanda ndani yako. Wewe ni kiwanda ndani yako. Wewe ni kiwanda ndani yako. Ndani moyo wako ni kiwanda. Moyo wako ni kiwanda. Moyo wako ni kiwanda. Moyo wako ni kiwanda. Lakini adui alichokifanya, alipogundua moyo wako ni kiwanda, kuna matarajio. Sababu naona umeshika karatasi lako, deli yako, una maombi ambayo yamekaa kwa miaka mingi, haujaona matokeo ya kushikika. Alafu unasema when God kitaya basata, napozungumza hata hali yako ya uhusiano wako na Mungu haiko sawa, haiko sawa, haiko sawa, haiko sawa, haiko sawa, haiko sawa, haiko sawa. Kuna kitu adui alikipitisha, kuna kitu adui alikipitisha, kuna kitu adui alikipitisha ili akuzamishe, ili akuzamishe, ili akuzamishe, ili akuzamishe, ili akuzamishe. Ninautoa moyo wako sasa, hapo ulipolala ufe, hapo ulipolala ufe, hapo ulipolala ufe, hapo ulipolala ufe. Utakufaje wakati muda bado? Utakufaje wakati muda bado? Utasusaje wakati muda bado? Utasujasaje? Tetabasaka, tekataya, torobosaka, korobosoko, rabashanda, korobosoko, rabasakataya, korabashata. Mungu wako wakina Elia hapa wamelala kwenye pango, wako wakina Elia hapa wamelala kwenye pango, wanasema nichukue Mungu niondoke, nichukue Mungu niondoke, nichukue Mungu niondoke, maana hali yangu inazidi kuwa mbaya. Nichukue niondoke, nichukue niondoke, nichukue niondoke, nichukue niondoke. Wako hapa, saidiwe huyo, saidiwe, saidiwe huyo. Watendakazi muwe sharp, korabashaka. Wako wakina Elia hapa, wako wakina Elia, wako wakina Elia kwenye kazi ya mikono yao, kwenye kazi ya mikono yao, kwenye kazi ya mikono yao, kwenye kazi ya mikono yao. Wako wakina Elia, wako wakina Elia, wanataka.
Kufa. Hawaoni tena umuhimu wa kazi kwao, hawaoni tena umuhimu wa kazi kwao, hawaoni tena, hawaoni tena umuhimu, hawaoni tena, hawaoni tena, maana promotion haziji, promotion haziji, mikataba ya kazi hawapewi, wasiokuwa na mikataba ya kudumu kazini, wasiokuwa na mabadiliko kazini, hawakina Elia. Lakini Mungu anasema leo, utakufaje wakati kazi yako bado? Utakufaje wakati bado hujapiga hatua? Utaondokaje wakati bado hujapiga hatua? Wakati bado hujapiga hatua, utaondokaje wakati bado haujapiga hatua kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara? Korobo shokota, korobo sokora, sharabasaka, korobo sokotaya. Adui, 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 ninakuamuru umtoe huyo kwenye usingizi wa mauti, atoke kwenye huo usingizi wa mauti, atoke kwenye huo usingizi wa mauti, atoke kwenye huo usingizi wa uharibifu kwa jina la Yesu. Mungu wako ambao wanafikiri umenyamaza kwa makusudi kwa ajili yao, na kile ambacho adui anakiweka kwenye nafsi zao ni kuwaonesha ya kwamba hawana thamani, hawana thamani. Na taarifa inatoka kwenye nafsi inaenda kwenye moyo, na moyo unafika unakata tamaa. Ninaiita ile mauti iliyopandikizwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa kwa wale ambao ni viwanda vya kupitisha, viwanda vya kupitisha, viwanda vya kupitisha, viwanja vya kupitisha yale mema, yale mema, yale mema, yale mema, yale mema. Ewe mauti, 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 mauti. Ewe mauti iliyofichwa, mauti iliyofichwa kwenye macho, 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 mauti iliyofichwa kwenye macho. Oh, wako wapi wakina Hajiri ambao wamejilaza wafe wakati wamebeba watoto ambaye ni taifa? Wako wapi waliobeba kwenye viuno, kwenye viuno, kwenye viuno hao, kwenye viuno hao, kwenye viuno? Wako wapi waliobeba potential, waliobeba ubora, waliobeba umana, waliobeba ubora, waliobeba umana? Lakini wao ni wakina Hajiri, wao ni wakina Hajiri. Chupa ya maji imeisha, kumbe mbele yao kuna kisima. Chupa ya maji imeisha, kumbe mbele yao kuna kisima. Chupa ya maji imeisha, mbele yao kuna kisima. Chupa ya maji imeisha, mbele yao kuna kisima. Ni kweli chupa ya biashara imeisha. Oh, ni kweli chupa ya kazi, ni kweli chupa ya ndugu, ni kweli chupa ya marafiki wamekuweka kando, lakini kuna kisima. Adui hataki ukione kisima, na mimi nasimama kwa ajili ya hilo giza iliyoko kati yako na kisima, iliyoko kati yako na kisima, hilo giza iliyoko kwenye moyo wako na kwenye kisima chako, na kwenye kisima chako, na kwenye kisima chako, kisima kilicho baba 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 baba. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho macho ya mtu, alafu naona vumbi la mkaa mweusi.
Linaenda kwenye macho ya huyo mtu, na hao wanaozungumza utasikia hali ya kukuna macho, au wengine utaona hali ya machozi kukutoka sana. Alafu Roho Mtakatifu ananiambia lile vumbi ni maneno, ni maneno yaliyoletwa kwa sababu ya ugomvi, ni maneno yaliyoletwa kwa sababu ya ugomvi. Na huu ni ugomvi ambao ulitokea kwenye maboma, kwenye koo mlizotoka, kwenye familia zilizotoka. Na huo ugomvi uliachilia matamko, na hayo matamko yameenda yameleta madhara, yameleta madhara. Na kuna wengine wametokea kwenye familia ambazo mabibi kulikuwa kuna ukewenza wa mabibi, ukewenza wa mabibi. Alafu bibi mmoja akasema, kwa kuwa umenitendea haya, tutaona watoto wako wa kike kama watakuja kuolewa. Oh! Oh! Oh, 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 how. This is a special operation. This is a very special operation. Na naona hao mabibi wakiwa wana vigoda, wakiwa wana vigoda, wakiwa wana vigoda, robo soko taya. Maana yake katika ulimwengu wa roho walikuwa nafasi za ukuhani, walikuwa nafasi za ukuhani. Kila binti aliyoko hapa, kila mwanamke aliyoko hapa, wanaotusikiliza kwa njia online, popote walipo, walioko hapa, kila mwanaume aliyoko hapa aliyetokea kwenye mfumo, kwenye mfumo, kwenye mfumo ambao kuna viti vya kina bibi, kuna viti vya kina bibi, na waliachilia maneno, waliachilia maneno, waliachilia maneno, waliachilia maneno, waliachilia maneno, waliachilia maneno, maneno ya kuua matarajio, maneno ya kuua matarajio, maneno ya kuua matarajio, maneno ya kuua matarajio kwenye maisha ya watu, maneno ya kuua matarajio. I cancel, I cancel, I cancel, I cancel, I cancel, I cancel, I cancel. Ninaita wanawake ambao wamebeba manabii kwenye matumbo ya uzazi, wamebeba manabii kwenye matumbo ya uzazi, manabii na mitume wanaotakiwa waseme let there be light, let there be light, let there be light. Waliobeba hizo candles, waliobeba hiyo mishumaa yenye mwanga, waliobeba mishumaa yenye mwanga, alafu wanashambuliwa, alafu wanashambuliwa, alafu wanashambuliwa, kete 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 kete, wamebeba mishumaa yenye mwanga, lakini wanateswa kazini, wanateswa kwenye uchumi, wanateswa kwenye ndoa, wanateswa kwenye afya. Hao waliobeba candles, waliobeba candles, wewe nguvu za giza, nitakaposema let there be light, you have to go, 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 you have to go. Kuna watu wanadhulumiwa vya kwao, wao wanadhulumiwa vya kwao kwa sababu wamebeba urithi, wamebeba urithi. They have candles, wana mishumaa yenye mwanga kwa ajili ya mahali walipo, wana mishumaa yenye mwanga kwa ajili ya mahali walipo. You devil, you devil, you devil, you have to check out, you have to go now, you have to go, you have to go, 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 go. Jesus, Jesus, the Son of living God. Alipano Jesu, alipano Jesu, alipano Jesu, ili mbegu yote Lazima ife, lazima ife. Alafu kuna watu katika process ya kuota kwao, katika process ya kuota, it's a prophetic deliverance, it's a prophetic deliverance today, it's a prophetic deliverance, it's a prophetic deliverance. Katika hiyo hali ya kufa ili wote, ninaona mguu umewekwa, alafu sauti natoka, asichomoze, asichomoze, asichomoze. Wenye majina hapa, ninajua majina naanzia A mpaka Z, liwe ni jina la ukoo, liwe ni jina lolote lile, as long as you are here, mbegu yako imeenda chini, inatakiwa wote, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye ndoa. Oh, naona kuna watumishi wa Mungu hapa, kuna watumishi wa Mungu hapa. Kipawa kilitakiwa kiote, lakini kimenyamazishwa. Kipawa cha biashara, kipawa cha huduma, kipawa cha ujuzi, wakaweka mguu kukunyamazisha, wakaweka mguu kukunyamazisha. Na mimi I stand on the gate, I stand on the gate, I stand on the gate. Ninasimama palipobomoka. Hao waliofukiwa chini, hao waliofukiwa chini, hao waliofukiwa chini, wasiweze kuota, wasiweze kuota, wasiweze kuota. Hao waliofukiwa chini wasiweze kuota. Ninaiondoa hiyo miguu, ninaiondoa hiyo miguu iliwazuia mara tatu. Kwa mara ya kwanza, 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 kwa mara ya kwanza. Hiyo miguu, hiyo miguu, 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 popote ilipokuzuia, iwe kwenye eneo lako lolote, kwenye eneo lako lolote, miguu ilipokuzuia, oh, iondoke, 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 iondoke. Go, go, go for the second time. Go, go, go. Second time. Go, go. Sema damu ya mwana kondoo. Nataka uitamke kutoka ndani ya moyo wako. Nataka uitamke kutoka ndani ya moyo wako. Sema damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo wa kanisa. Mwana kondoo wa Pasaka. Nataka nishughulike na mizimu, mizimu. Kwa hiyo mliokaa msijaribu mizimu, simameni juu. Kasoro walioko mbele tu hao. Nataka nishughulike na mizimu. Kuna watu mnaotaka vibanda vya kwenu, mnaota mko kwenye rural areas. Yes, ndio hivyo ninavyotamka. Yes. Wale wanaotaga wako kwenye vibanda vya kwao, nyumba za nyasi. Hii Dar es Salaam haina nyumba ya nyasi. Nyumba ya nyasi. Mtu kwenye nyumba ya nyasi. Wengine unaota bibi yako anakupa maelekezo. Bibi anakupa maelekezo. Bibi anakupa maelekezo. Bibi anakupa maelekezo. Wengine unaota bibi anakupa maelekezo, anakupa maelekezo. Wengine unaota unaenda umbali mrefu kijijini halafu haufiki. Haufiki. Wengine mnaota unarudia mtihani. Unarudia mtihani. Unarudia mtihani. Na ukiangalia hiyo stage, Ukiangalia hiyo stage tayari ushaivuka. No. Ambao wanaota wanafanya mitihani. Unarudia mitihani, unarudia mitihani, unarudia mitihani. Unarudia mitihani. Na kazi nimeambia kazi ni kubwa hii. Let us help each other. Unaota unarudia mitihani. Unaota unarudia mitihani. Yaani unaota unarudia mitihani. Lakini huu si uchawi. Uchawi ungekuwa tayari ushaurebuke umeondoka. Hii ni mizimu. Hii ni mizimu. Hii ni mizimu. Inashindana na fursa. Inashindana na fursa. Watu wengi wanaoota wanarudia mitihani. Watu wengi wanaoota hawafiki. Hey, power. Watu wengi wanaoota hivyo. Watu wengi wanaoota hivyo. Ni kuna fursa mbele yao. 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 Kuna fursa mbele yao. Asaidiwe huyu hapa, hapa, hapa. Yes, huyu mweupe kabisa. You have an opportunity. Kuna opportunity ahead of you. Kuna opportunity. And the devil ataki upate hiyo opportunity. Anajua uchawi ukiota utamka utaukemea. Ila mizimu hauwezi ukaikemea. Sababu ina mara nyingi na uhalali. Ni paka damu ya toba. Uombe rehema, damu ya rehema iende, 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 iende. Hapa nasafisha hao wanaoota. Hao wanaoota wanarudia mitihani. Wanaoota wako shule za misingi. Wanaoota wako primary school. Wanaoota wako secondary, primary, college. Wanaoota wako kwenye old areas. Wanaoota wako kwenye old areas. Wanaoota wako kwenye maeneo ya nyuma. Maeneo ya nyuma. Maeneo ya nyuma. Kuanzia hapa mbele, kuanzia hapa mbele mpaka nyuma, kuanzia hapa mbele, everywhere. I release the fire, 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 fire, fire. Hii kapeti beba damu ya Yesu. Kapeti beba damu ya Yesu. Kapeti beba damu ya Yesu. Kapeti beba damu, beba damu, beba damu, beba damu. Ninaiachilia damu kwenye kapeti. Ninaiachilia damu kwenye kapeti. Damu ya Yesu everywhere. Damu ya Yesu everywhere. Damu ya Yesu everywhere. Damu ya Yesu everywhere. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu everywhere. Popote fursa inapokaribia, ndipo usiku anakupa ndoto, ndipo usiku anatoa taarifa, ndipo usiku anatoa ndoto. Oh, fursa inapotaka kuja kwako, fursa inapotaka kuja kwako, ndipo anaachilia ndoto, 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 ndipo anaachilia ndoto. Any opportunities, any opportunity inapotaka kutokea, fursa yoyote inapotaka ikufuate, wanaachilia ndoto, wanaachilia ndoto, wanaachilia ndoto, wanaachilia ndoto, wanaachilia ndoto. Fire, fire. Sema ihimidiwe damu ya rehema, damu inayoweza kufika mahali mimi nisipoweza kufika. Ilikuja ikiwa ni sadaka ya Mungu aliye hai. Ile damu ya rehema ifikayo mahali ambako mimi siwezi kufika.
wala siwezi kukaribia. Lakini mizimu ya kwetu iliyoadhimishwa, iliyotukuzwa, yenyewe imefika. Sema leo, ama zao ama za Mungu wangu, ama zao ama za Mungu wangu. Kwa kuwa Mungu wangu ni Mungu wa haki, najua iko haki yangu, lakini mizimu ameificha, na kila fursa inapokaribia kwenye maisha yangu, wao wanaachilia vya kwao, wanaachilia chuki, wanaachilia mafarakano, wanaachilia chuki, mafarakano, wanaachilia ndoto za kulishwa vyakula, wanaachilia ndoto nyakati za usiku, wanaachilia ndoto, wanaachilia uharibifu nyakati za usiku. Lakini leo liwalo na liwe, liwalo na liwe, kwa damu ya mwana kondoo, iende kwenye ardhi, iende kwenye makaburi, iende kwenye mashamba ya ukoo, kwenye mashamba ya ukoo, kwenye nyumba za ukoo, kwenye miti za ukoo, iende kwenye familia, iende kwenye familia, kwenye lile jiko lao, jiko la kutengeneza kitu kinachoitwa mateso ya kunihamisha, kunihamisha, kunihamisha kwenye fursa, kila fursa yangu ambayo napokaribia wanaiondoa, wanaizuia. Hebu tamka eneo moja zito kwenye maisha ya familia yenu, ambayo kila fursa inapofika hapo ndiko kuna mambo yanatokea. Nakupa dakika tatu, tamka. Speak loudly. Tamka. Jitetee, jitetee wewe mwenyewe, jipiganie wewe. Jitetee, jitetee, jitetee. Jitetee. Hata kama kila kitu unakiona kiko salama, salama iko miguuni pa Mungu. Yeye anajua kwa nini leo tunaomba hivi. Hebu tamka, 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 tamka. Tamka, tamka, tamka. What is happening? Nini ambacho kinatokea fursa zinapokaribia? Nini ambacho kinafanyika fursa zinapokaribia? Hili ndio ombi letu la mwisho leo. Nini kinachofanyika wakati wa fursa? Nini kinachotokea wakati wa fursa? Nini kinachotendeka? Hebu inua sauti yako na uombe leo. Inua sauti yako mbele za Mungu. What is happening? Nini kinachotokea? Nini kinachofanyika? Nini kinachotokea? Fursa zinaharibika. Pray, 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 pray. Tetea, tetea, tetea cha kwako. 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 Tetea cha kwako wewe. Tetea cha kwako. Nini kinachotokea kwenye fursa? Unajua kuna eneo moja mnateseka kwenye familia. Once inapokuja saa ya fursa wanaharibu. Na ni zile fursa zilizobeba msimu mpya. Ni zile fursa zilizobeba msimu mpya. Father, I pray in the name of Jesus. Kwa ajili yangu na nyumba yangu, Chochote ambacho waga kinatokea wakati wa fursa kuwepo, wakati wa msimu mpya, chochote ambacho kinatokea, chochote ambacho kinatokea, chochote ambacho kinatokea wakati wa msimu mpya, wakati wa jambo jipya kuzaliwa na kutendeka, chochote kinachoachiliwa, chochote ambacho kinatokea na fursa zinapotea, fursa zinaondoka, fursa zinanyamazishwa, fursa zinaondoka, chochote kinachotokea, whatever is happening, Lord, I cancel, I cancel, I cancel in the name of Jesus. I cancel in the name of Jesus. I cancel. Wengine ni mauti inatokea, wengine ni magonjwa yanatokea, wengine wanafukuzwa kazi, wengine wanapitia kwenye vita, wengine wanapitia nyakati ngumu. Father, I cancel. Father, I cancel in the name of Jesus. Father, I cancel in the name of Jesus. Father, I cancel in the name of Jesus. In the name of Jesus, my Lord. In the name of Jesus, my Lord. In the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Sema popote pale walipojiaminisha fursa yenye heshima, ustawi, kuthibitishwa kwangu kupitia fursa haitatokea, haitafanyika. Leo damu ya Yesu inihamishe, inihamishe, inihamishe. Damu ya mwana kondoo inihamishe kwenye hilo shimo. Sema natoka kwenye kila kaburi walotumia kuzika, waliotumia kuzika. Sema moyo wangu, nafsi yangu, toka kwenye hilo kaburi waliotumia kuzika, ili fursa zisiwe juu yangu kwa damu ya Yesu. Pray. Pray. Unajua ni wapi unapambana na fursa. Unajua ni wapi unapambana na fursa. Unajua ni wapi. Pray. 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 Toa hiyo fursa huko. Toa hiyo fursa kwenye kaburi. Toa hiyo fursa kwenye kaburi. Toa hiyo fursa kwenye kaburi. Toa hiyo fursa. Toa hiyo fursa. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Tunapozungumza fursa ni nafasi. Tunapozungumza fursa ni nafasi. Tunapozungumza fursa ni nafasi. Tunapozungumza fursa ni nafasi. Popote palipo na nafasi yangu, popote palipo na nafasi iliyobeba fursa kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, na adui anapambana, adui anashindana, adui anapambana, Mungu wa haki, ili tusikae kwenye hizo nafasi tukapata hizo fursa. Leo ninasimama, ninasimama korobo shoko robo sata, nasimama kwa ajili yangu, nasimama kwa ajili yangu Bwana, nasimama kwa ajili ya nyumba yangu. Korobo sakataya ketikatarabosa, fursa zitoke, fursa zitoke, fursa zitoke, fursa zitoke, fursa zitoke, fursa zitoke, fursa zitoke. Tikaba, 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 kotokota, tokotakapa, jikatakapo, tekete, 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 Wapi palipo na fursa yako? Wapi palipo na fursa yako? Wapi palipo na fursa yako? Ite hiyo fursa, ite hiyo fursa, ite hiyo fursa. Correct, correct. Baba, naita fursa za kampuni, inaita fursa za kampuni, naita fursa za kampuni, fursa za kampuni, walio na makampuni, walio na makampuni, walio na makampuni, walio na makampuni, walio na biashara, walio na biashara, walioko kwenye ajira, walioko kwenye ajira, walioko taya masoko, walioko kwenye huduma, fursa, fursa, fursa zitoke kwenye mauti, fursa zitoke kwenye mauti, fursa zitoke kwenye mauti, fursa zitoke kwenye mauti, fursa zitoke, fursa zitoke. Ewe matarajio, hautatuzuia. Ewe vitu kutokutokea, hautatuzuia. Ewe mauti, ewe moyo kuwa na majeraha, hautatuzuia. Ninaita hizo fursa, ninaita hizo fursa zitoke, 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 zitoke fursa, zitoke fursa, zitoke fursa. La pashakataya, liwalo na liwe, liwalo na liwe, korobo sataya. Sema kwa jina la Yesu. I want people to mean it. Roho Mtakatifu anataka tumaanishe hiki kipengele cha sasa hivi. Korobo sataya, korobo sana, jinorobosata. Kuna mtu anatumia fursa yako mahali. Kuna mtu amezika nyota yako. Kuna mtu amefunika uso wako. Kuna mtu ameshika miguu yako ili wewe usisogelee kwenye fursa zako. But we are going to pray. Tunaenda kuomba kama bukarabashakatakapa. Tunaenda kuomba kwa nguvu, maana vya kwetu lazima tuviteke kwa nguvu. Sema kwa jina la Yesu, popote aliyekalia fursa yangu, popote anayechezea fursa yangu, tamka kwa nguvu. Hatutaendelea kuruhusu watuchezee hivi. Hey, taya masanda. Sema kwa jina la Yesu, iwe ni kaskazini, iwe ni mashariki, iwe ni magharibi, iwe ni kaskazini, iwe ni kusini, iwe ni popote katika mabara yaliyoko katika hii dunia, popote palipo na fursa yangu, popote palipo na fursa yangu, maana ni nafasi yangu. Yoyote anayecheza nayo, anayoitumia au haitumii, lakini amezuia, lakini amezuia, lakini amezuia fursa, fursa zangu ndani ya taifa langu la Tanzania, fursa zangu ndani ya taifa lolote lile nje ya Tanzania, leo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa wivu wa Mungu ambao ni moto lao, fursa yangu, fursa zangu zitoke, zitoke. Naziita mara 9. Fursa toka uko ulikokafichwa, fursa toka ulikozikwa, fursa toka uliposhikiliwa kwa kamba, fursa toka chini ya bahari, chini ya bahari. Ewe bahari, Yesu alitembea juu yako. Ewe nguvu ya bahari, mara ya 5 Achilia fursa, ewe malkia wa bahari, ewe mfalme wa bahari. Yesu alitembea juu yako, ndio maana manguruwe yalikuja kwenye maji. Achia fursa zangu, achia fursa zangu. Mara ya saba, fursa zangu zilizoshikwa kwenye macho ya mtu, macho yaachiliwe nionekane, macho yaachiliwe nionekane, macho yatakasike nionekane. Fursa yangu ilipozuiliwa kwenye kinywa cha mtu, kwenye kinywa cha mtu, kinywa achiliwa, fursa zangu zije. Mandaraposakaya korobosataya keteya bosa koroboshanaya ketikaposa rapapapa rapapoposhata. Sema fursa yangu iliyozuiliwa kwenye ufahamu wa mtu anayetakiwa afanye maamuzi, kwenye ufahamu wa mtu, ufahamu wa watu wanaopaswa kufanya maamuzi. Fursa yangu iachiliwe, fursa yangu ziachiliwe. Koroposakataya, sema mara ya tisa, fursa yangu itapikwe, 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 itapikwe. Fursa zinaachiliwa sasa, fursa zinaachiliwa sasa, fursa zinaachiliwa sasa. Kwenye kila fursa kuna baraka, kwenye kila fursa kuna baraka. Kwenye rabashikataya, today is today, leo ni leo. Fursa zetu zitoke matekani, kando kando ya mito Babeli ndipo tulipoketi, tukakumbuka nyumbani Yerusalemu, tukasema tutaimbaje nyimbo za sifa wakati fursa zetu ziko Yerusalemu. Kuna watu fursa zinatapikwa, wanaenda kwenye Yerusalemu zao, kwenye Yerusalemu zao, kwenye Yerusalemu zao. Yerusalemu, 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 Yerusalemu. Yesu aliingia akiwa juu ya punda, nguo zimetarabashata. Kuna punda hapa wamefungwa kwenye kamba kwa miaka mingi sana. Lazima warudi kwenye fursa zao, lazima warudi kata ya Manda, lazima urudi kwa heshima, lazima urudi kwa heshima, lazima urudi kwa heshima, lazima urudi kwa heshima. You are going back with a victory. You are going back. Waroboshataya, unarudi leo, unarudi leo. Play, play. My assignment is to take you kwenye fursa yako. You have to respond. You have to speak. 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 Kuna watu wanarudishwa kwenye fursa zao hapa. Kuna watu wanarudishwa kwenye fursa zao hapa. Kuna watu wanarudishwa hapa. Kuna watu wanarudishwa hapa. Kuna watu wanarudishwa hapa. Kuna watu wanarudishwa hapa. Wanarudishwa, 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 wanarudishwa kwenye fursa. Wengine wanawekwa, wengine wanawekwa, wengine wanawekwa.
Hawajawahi kuwepo. Wengine wanawekwa, wanawekwa, wanawekwa. Tunaowekwa na tunaorudishwa, tunaowekwa na tunaorudishwa. Ketaka, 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 ketaka. Nyosha mikono yako juu. I cannot touch any, siwezi kugusa kila mtu, but I want to connect you na neno hili nitakaloenda kulitamka. Napenda huu mstari, unabariki moyo wangu sana. Juu ya mtu alikaa kwenye gereza miaka 37, fursa nyingi sana zilimpita. Hata kitabu kinachotumika kueleza habari zake ni kitabu cha Yeremia, tena sura ya mwisho kabisa, sura ya mwisho, sio sura ya mwisho, the last chapter inasema akiwa gerezani aliinuka mfalme mwingine, na yule mfalme alipoinuka akasema, nileteeni huyu, nileteeni huyu. Akachukuliwa akapelekwa kwa mfalme, akabadilishiwa mavazi, akawekwa kwenye meza ya chakula na mfalme. Na mfalme akasema, nitamlipa kwa posho ya daima. Chukua mkono wako wa kulia, weka kwenye paji lako la uso. Father, I glorify your name. You are a good God, my Lord. Father, I pray. Maana nakushukuru kwa sababu fursa zao zimeachiliwa. Ikiwa Mungu yule mtu alikaa gerezani kwa miaka 37, ukainua mfalme mwingine akaenda kumuona kwenye gereza, akaenda akamtoa, akawekwa kwenye meza moja ya mfalme. Father, I pray, hii neema ishuke kwenye mapaji yao ya uso. Hii neema Baba, ninavyohesabu mpaka tatu, ikashuke kwenye mapaji yao ya uso. Itakaposhuka kwenye mapaji yao ya uso, Mungu wangu, itakaposhuka kwenye mapaji yao ya uso, Mungu wangu, inaposhuka kwenye mapaji yao ya uso, Mungu wangu, inaposhuka kwenye mapaji yao ya uso, Mungu wangu, wabadilishie mavazi, wabadilishie mavazi, wabadilishie sasa, wabadilishie sasa hayo mavazi, hayo mavazi yabadilike, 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 yabadilike hayo mavazi. Waketishe kwenye meza ya sherehe, waketishe kwenye meza ya sherehe, waketishe, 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 wapate posho ya daima, walipe vya kwao vyote, walipe vya kwao vyote, walipwe sasa, walipwe sasa. Chukua sadaka yako. Mliopata shida mkashika sadaka zenu, tumshukuru Bwana. Baada ya ibada, wote mliopata shida, huu mstari wote disciples, huu mstari wote huu utoke, utahamishwa huku. Wote waliopata, sawa, tutawapanga mstari huku, mmoja baada ya mwingine, mpaka waondoke hapa wakiwa wazima, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu. Chukua sadaka yako, simama tumshukuru Mungu.
Mungu wetu wa ajabu, ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu.
Ajabu, ajabu, ajabu. Simama juu. Duniani hapa unaweza ukawa uko loaded, but if you miss, ukikosa fursa, hakuna atakayekutambua. Sadaka yako ya leo, kamwambie Mungu, siku hii ya leo ukanikumbuke. Unaweza ukawa una kipawa kikubwa, lakini kama hauna fursa, hakuna atakayekutambua. Nimekwambia matarajio ni mazuri, lakini yasikutengenezee kaburi. Nimekwambia unaweza ukaombea kitu na kikaharibika zaidi, jipe moyo mkuu. Nimekwambia watu wasikutengenezee majeraha na visasi, wakabidhi kwa Mungu peke yake. Hivi vitu ukivishinda, hakuna baraka ya fursa ambayo itaondoka kwenye njia ya maisha yako. Amen. Nyosha sadaka yako hiyo. Father, tunakupenda. Baba, tunakupenda. Know that Lord, we love you. Mungu, tunakupenda na tunakutegemea na ujue. Hatukuombi kwa kuwa ni sheria ya kukuomba, ila tumekuja kukuinulia ibada. Tunakupenda na mioyo yetu ina matarajio makubwa, lakini yasitotoe kwenye mtazamo halisi ambao ni wa mahusiano kati yetu na wewe. Asante kwa yote uliyofanya siku hii ya leo. Pokea heshima na utukufu. Ona watoto wako hawa, ona watoto wako hawa, asiondoke hata mmoja na kesi iliyo pending leo. Father, I pray asiondoke hata mmoja aliye na kesi iliyo pending. Na mimi nakwambia, your case is settled. Your case is settled. Popote ambako uliweka matumaini na yakaondolewa haukupata, ninakwambia leo Bwana amekuandalia meza, maana yake amekuandalia fursa mbele ya mfalme. Nenda katika hiyo fursa, nenda katika hiyo fursa. Mnaofanya biashara, haijalishi mpaka Ijumaa wiki haujawahi kufunga kwa mauzo makubwa, but me, I pray right now, I pray right now in the name of Jesus, mauzo yako ya weekend yakawe makubwa. I bless your business. I bless your business. I bless your business. Haijalishi kazini kwako wiki nzima hakujaenda sawa, but me, I bless your work. I bless your career. Ninabariki nafasi yako ya ajira. I bless your position. Nabariki nafasi yako ya ajira. Yoyote unayempenda Mungu na unamwamini Mungu wa haki akakupe furaha. Nimejifunza kuna saa Mungu utubariki sio kwa sababu ni wakati wetu, utubariki ili kutupa changamko la moyo, ili makunyanzi ya kwenye nyuso zetu yapate dawa. Na mimi nasema kila aliyechoka, nenda ukaishi kwa kuona mkono Wa baraka za Mungu aliye hai. Nazungumza baraka ambayo haujaitarajia ndani ya hii weekend, lakini nakuja kwako. Inakuja kwako. Kama ni kwenye simu ikapokelewe. Kama ni kwenye email ikapokelewe. Kama ni kwenye akaunti ya benki ikasomeke. Mungu I expose kila ubaya unaotupwa kwako. Back to sender, back to sender, back to sender. Usiku wako ukawe na utulivu katika jina la Bwana. Ukalale usingizi wa amani. Imeandikwa, katika amani yake ndipo tunapojilaza. Katika amani yake ndipo tunapojilaza. Mungu akakupe ndoto yenye kukupa mwelekeo. Mandoto ya kufukuzwa, ya kulishwa lishwa, ya kutishwa tishwa, yakae mbali na wewe. Yakae mbali na wewe. Nabariki muda wako wa saa 9 mpaka alfajiri. Ukabebe nguvu ya ibada mbele za Mungu. Nabariki eneo lako unalotumia kuomba nyumbani kwako. Ninalibariki libebe utopo shataya. Be protected. Bwana akubarikie na akulinde. Akubarikie Bwana Mungu Mwenyezi na akulinde. Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Neema yake yatosha juu yako. Neema yake yatosha juu yako. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Kama ambavyo weekend wengine wanaenda kujiachia, na wewe umekuja kubwaga moyo wako kwa Mungu. Ondoka na hii furaha ya Bwana. Mwambie jirani yako, ondoka na hii furaha ya Bwana. Mwambie ondoka na hii furaha ya Bwana. Ondoka na hii furaha ya Bwana. Mwambie sio siri, ni furaha ya Bwana peke yake. Furaha ya Bwana peke yake ndiyo, maana ndio tegemeo langu. Maana heri mtu yule aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Haleluya! Haleluya! Na mimi nakutakia baraka za Mungu Mwenyezi uende nazo nyumbani. Neema hii ya Mungu iende na wewe. Sisahau, katika huyu Mungu kuna kuishi. Katika huyu Mungu kuna huruma. Katika huyu Mungu kuna ukarimu. Katika huyu Mungu kuna fadhili. Katika huyu Mungu kuna wema. Katika huyu Mungu huturehemia, huturehemu, na sisi hutukirimia pendo kubwa. Yeye ndo Mungu, ni pendo juu yetu. Haijalishi hali ulionayo, lakini anakupenda. Tutweke sadaka zetu, tunene kwa amani ya Bwana.